Hakuna mpaka. Asante. Napenda kutambua uwepo wa vijana wetu kutoka CHASO, yani Chadema Student Organization. Hongereni sana kwa kushiriki katika mkutano huu. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, Mheshimiwa Benson Kigaila na Mheshimiwa Abduli Kamaya, karibuni sana Kiumeni, karibuni sana Chadema. Hawa ndio wale Chadema ambao mlikuwa mnawasikia kila siku wanakesha kwenye vituo vya polisi, kila siku wanakesha mahakamani na magerezani. Hiki ni chama ambacho kinapigania haki asubuhi, mchana na jioni, sawa sawa. Na sasa hivi kwa kuwa vyuma vimekaza, maisha magumu, wananchi, ratiba ya kula chakula cha jioni kwa kuwa vyama vimekaza, ratiba ya kula chakula cha mchana tutakula kwenye mikutano ya Chadema, na chakula hicho itakuwa sera, tutasikiliza sera. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga pasi ndefu, tutakutana usiku. Au mnasemaje? Naomba nizungumze jambo moja ndugu zangu. Leo nimepigiwa simu na ndugu yangu mmoja nilimwacha gerezani Dodoma, anaitwa Joseph Warioba. Amekaa gerezani zaidi ya miaka 6 akiwa amepewa kesi ya mauaji. Naomba tusikilizane vizuri. Nitume salamu kwa Chama cha Mapinduzi, nitume salamu kwa serikali. Joseph Warioba na wenzake 9 wamekaa gerezani zaidi ya miaka 6. Leo hii mahakama imewaachilia huru, imesema hawana hatia. Watu hawa wameshakaa gerezani zaidi ya miaka 6. Na hii haijatokea kwa hawa peke yake. Hapa Dar es Salaam Segerea, kuna mashehe walikaa gerezani zaidi ya miaka 8. Serikali ikawaachilia ikasema haina nia ya kuendelea na kesi. Natuma salamu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama wameshindwa kuchunguza kesi, kama wameshindwa kufanya upelelezi, basi waruhusu makosa yote yawe yana dhamana, mtu awe uraiani, wachunguze kesi. Leo hii wanawaweka vijana wetu magerezani miaka 3, miaka 2, baadaye wanakuja kuwaachilia, wanasema hawana nia kuendelea na kesi. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe walimuweka gerezani zaidi ya miezi 8, baadaye wakamwachilia huru, wakasema hawana nia ya kuendelea na kesi kwa sababu wana uchunguzi usiokuwa na kikomo. Mashahidi wote wapo Tanzania, watuhumiwa wako Tanzania, mahakama zipo Tanzania, lakini kila siku wanasema hawana bajeti ya kuendesha kesi za mauaji. Natuma salamu kwa Chama cha Mapinduzi, wafute makosa yote ambayo hayana dhamana, waweke dhamana, Watanzania wapate haki kwenye makosa haya. La mwisho, najua muda ni mchache sana. La mwisho, tunakutana kwenye mkutano huu, mama zangu, watoto zangu, baba zangu, nchi hii ikiwa ina utajiri mkubwa wa kutisha, lakini kwenye mkutano huu unashindwa kutofautisha yupi mzee yupi kijana. Maisha yametupiga kwenye nchi yenye neema. Uongo kweli? Serikali ya Chama cha Mapinduzi, yani kati ya nchi ambazo zinaongoza kwa kuomba duniani, CCM ni nchi mojawapo inayoongoza kwa kuomba duniani. Wakienda China, saidia baba, saidia baba. Wanaenda Ujerumani, saidia baba, sisi maskini, saidia baba, saidia baba. Wakienda USA, saidia baba, saidia baba. Sasa hivi hadi Afrika tunaomba. Tukienda AFRIKA KUSINI, saidia baba, saidia baba. Ndugu zangu, nchi hii ina mlima Kilimanjaro, nchi hii ina mbuga za wanyama kubwa zote. Nchi ya Tanzania ina mbuga kubwa za wanyama, ya pili kwa vivutio vya utalii duniani. Tunaomba saidia baba, saidia baba. Ndugu zangu, najua tuna viongozi hapo wa kitaifa na itifaki ni ndefu. Kwa kuwa mmesema nyumba kwa nyumba, mguu kwa mguu, ng'adu kwa ng'adu, tutakutana sasa hivi, tuwapekua mpaka kwenye shuka. Asante sana.
People! Ndugu zangu wa kisiwani, assalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara pamoja na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kama nilivyoweza kutambulishwa, majina yangu naitwa Khadija Saidi Mwago, ni mjumbe ya wajina nimekusikia. Ni mjumbe wa Baraza Kuu kupitia Baraza la Vijana wa Chadema Bavicha.
Lakini pia Hadija nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Mbagala katika mwaka 2020 kupitia Chadema. Mimi siku ya leo ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha ndugu zetu wa CUF katika chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kaka yangu Abdul Kambaya namfahamu vizuri sana kwa sababu katika uchaguzi wa mwaka 2020 kule Mbagala tulikutana, mimi nikiwa Chadema, yeye akiwa CUF. Kwa hiyo kaka yangu Abdul Kambaya naijua siasa yake, nazijua harakati zake. Kwa naamini na nina uhakika chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimempata mtu sahihi kabisa kwa wakati uliokuwa sahihi. Kaka yangu Abdul Kambaya pamoja na ndugu zetu wa CUF, karibuni sana Chadema. Dada yangu Rose Bush ametoka hapa, alikuwa anampongeza Mheshimiwa Rais pamoja na mwenyekiti wetu wa chama kupitia mazungumzo ambayo yanaendelea yalopelekea leo hii tukawa huru na kuweza kufanya mikutano hii ambayo tulifungiwa kwa muda wa miaka 7. Lakini mimi naomba nitume salamu kwa Mheshimiwa Rais. Pamoja na kwamba tumeruhusiwa kufanya mikutano, pamoja na kwamba anajaribu kurudisha uhuru wa kidemokrasia, lakini sisi wananchi wa Uswahilini hususani huku kisiwani, maisha kwetu bado ni magumu. Mimi niweze kumkumbusha pia Mheshimiwa Rais, yeye anaongoza vizuri kama mama, lakini nyuma yake ipo serikali inayomsaidia tunayosema ni serikali ya CCM. Mama Samia kupitia serikali yake ya CCM ambayo inatuongoza bado haijaweza kutusaidia sisi wananchi wa chini, hata leo hii kupelekea kilo moja ya maharage kuuzwa shilingi 4,000. Sisi wananchi wa hali ya chini bado tunaenda kuinunua kilo moja ya nyama kwa shilingi 9,000. Mimi ni msihi sana mama yetu, pamoja na pongezi nyingi anazopewa kwa miaka miwili ya uongozi wake, pamoja na pongezi nyingi anazopewa pamoja ya kuendeleza maridhiano na mazungumzo, lakini basi asiende kutusahau sisi wananchi wa chini ndio tunaopata tabu na serikali yake ya CCM ambayo yeye anaiongoza. Kwa kusema haya mafupi, naomba niwakaribishe sana wana kisiwani Mbagala, nikukaribishe kaka yangu Kambaya pamoja na ndugu zetu wa CUF Mbagala, na kwa uchache huo nasema wa adha salamu alaikum, asanteni sana.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ninaitwa Moza Ali, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Makamanda, kwanza kabisa niwapongeze kaka yangu Kambaya, tumekutana kwenye Figiso 2020 sehemu fulani hivi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuamua kuja sehemu sahihi kutafuta haki ya Watanzania iliyo ya kweli. Makamanda, tuna jambo ambalo tunalitegemea katika nchi hii likaweze. Tuna jambo ambalo tunalihitaji katika nchi hii likaweze kutendeka. Nasikia kila mtu anamsifia Rais Samia, lakini tunatakiwa tumsifie Rais Samia siku ambayo ataamua kutangaza siku, tarehe na mwezi wa kuanza mchakato wa katiba mpya rasmi, na sio bla bla anazoendelea kuzifanya katika mikutano ya hadhara. Makamanda, tunafahamu kabisa tuna miaka 60 ya uhuru ambayo mamlaka yote ya utendaji ya maendeleo katika maeneo yetu yanatoka serikali kuu. Lakini Chadema tunahitaji serikali ya kimajimbo ambayo watu wa eneo husika kama Kinondoni wanajua safari hii wanahitaji maji, wanahitaji barabara nzuri, wanahitaji elimu bora au huduma ya afya, na sio mamlaka yote ambayo iliyoko sasa inatoka serikali kuu. Tunataka katiba mpya ambayo itarudisha mamlaka kwa wananchi na sio tupangiwe mamlaka kutoka serikali kuu, kwa sababu wenyewe hawajui huku chini tunaishije, tunakomaaje, tunajuaje mkate wa kesho, tunakunywa chumvi, tunakunywa uji na chumvi au tunakunywa uji na sukari.
Makamanda, naomba niwakumbushe jambo lingine ambalo tunakutana nalo sana sisi mabinti wa kina mama. Tunafahamu nchi yetu ina rasilimali nyingi sana, na rasilimali nyingi hizi zinaendelea kuwakandamiza wanawake, ambazo tunafahamu watoto wetu wanaokwenda mashuleni hawana taulo za kike. Tuna nchi kama Namibia, tuna nchi kama New Zealand, lakini tunaona hizi nchi wanaweza kutoa taulo za kike bure. Tuna rasilimali nyingi sana katika nchi yetu. Ni rai yangu kwa serikali waweze kutoa kodi, malimbikizo ya kodi katika taulo za kike, ili binti asikose masomo yake shuleni, ampe unafuu mzazi wa kupata kila mwezi kumpa taulo za kike, kwa sababu tunafahamu hali yetu ya kiuchumi ilivyo ngumu, tunafahamu tulivyo na mlo mmoja kwa siku, tunafahamu maisha yalivyopanda, kila kitu ni bei juu. Tunaomba serikali ifanye utaratibu huu, ishuke, itoe kodi katika taulo za kike ili mtoto binti aweze kwenda shule akiwa na uhuru. Makamanda, kutokana na muda, tunapoendelea kwenda katika kila kata tutaweza kuelezana kwa nini tunahitaji katiba mpya, kwa nini tunahitaji Rais Samia aweze kutangaza mapema iwezekanavyo kwamba tunahitaji katiba mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.